Habari watazamaji wapenzi wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, hapa pembeni nipo na Bwana Matiku, nipo na Nasra Matola. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Kipindi chetu cha leo kitaendelea, kilikuwa cha Alhamisi,
Alhamisi.
Sio Alhamisi.
Jumatano, kilikuwa cha Jumatano. Kwa leo tunaendelea jamani, kuna baadhi ya watu waliomba tuendelee, ambao hawakuhudhuria au hawakukisikia kipindi kilikuwa kinahusu kwa nini watu wanapoachana wanakimbilia kwenye kunyang'anyana vitu,
Vitu.
Eza nyumba wamejenga, eza gari, wapenzi au wanandoa. Hivi vyote vinatokea kwa wapenzi,
Thamani za ndani zile.
Vitu vya ndani. Unakuta mwanaume anabeba vitu vyote anaondoka navyo, au mwanamke anabeba vitu anaondoka navyo pasipo ridhaa ya mwenzake. Pasipo ridhaa ya mwenzake, au mmoja tu anaamua kumfukuza mwenzake, anajimilikisha mwenyewe. Yaani kwamba vinakuwa vya kwangu peke yangu, wakati wametafuta wakiwa pamoja.
Wote
Ndio mada ilikopo hivyo kwa wale ambao hawakutazama wiki iliyoisha. Kwa leo tunaendelea kwa sababu bado watu wakuwa hawajashiba.
Na hili ni ombi la Saide.
La watazamaji Saidi, ombi la watazamaji ndio ambao waliomba kwamba mada iendelee na sisi tunaiendeleza. Hata hivyo pia tumejaribu kuingia pia mtaani. Tumeingia mtaani, tumetafuta tafuta, tumefanya research, lakini imeonekana bado tu kuna utata. Tumekutana na changamoto nyingi. Nadhani mmeona tumekutana na changamoto nyingi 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 ambazo hata sisi wenyewe hatukutegemea kama zitakuwepo.
Sana. Sana.
Tumekutana na watu ambao wamenyang'anywa.
Na hapo wengine wamenyang'anya.
Wapo wengine wamenyang'anya, wapo waliopola. Kwa hiyo tumekutana na changamoto nyingi nyingi sana mtaani aisee.
Sana.
Kwa hiyo ndio maana tunafanyaga tukiona hatujaelewa tunaingia mtaani kwa ajili ya kwenda kujua, je, na uko nje kukoje? Kaa tu mtu anapigwa na isina kwa uelewi. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi chetu. Tunaendelea na kipindi chetu na mada yetu ile ile. Kambwana, umeingia mtaani, umejifunza nini?
Kuna bwana mmoja anaitwa George. Yule bwana kidogo anilize, kidogo anitoe machozi.
Bwana George,
Nilishindwa kuvumilia pale. Sababu yule sana, kwa sababu ukimwangalia mtu mwenyewe yule George ni mtu ambaye mpole sana.
yaliumiza sana sana,
Ni mpole, alafu ni mtu ambaye hana matatizo, hana, ukimwangalia tu unaona anatia huruma. Unajua kuna mtu ukimwangalia tu alivyo anatia huruma.
anatia huruma. Yaani kuna mtu ukimwangalia tu tayari unamuona kwamba anataka msaada hata asiposema.
Funzo ambalo alinipa George moja ambalo nilipata pale ni kwamba kumbe kuna wengine wanachukua vitu ili warudiwe. Bwana George anasema yule mwanamke alichukua vitu kwa, akiwa na nafikiri wazo ama matarajio kwamba huyu atafanyaje, atanirudia. Lakini kumbe ambacho George alisema ni kwamba yule bwana alikosea, angemwachana kitanda angemfikiria. Umeona eh? Kwamba sawa wewe umechukua vitu ili mimi nikurudie sawa, lakini sasa hadi kitanda umeniacha kapeti tu peke yake inakuwaje?
Kamwachia ndo za chooni.
Kamwachia kapeti. Bwana George akasema usinitanie mimi, akaoa mke mwingine.
Hicho ndio kilichomuuma sana Bwana George. Hicho ndio kilichomuumiza kwamba basi mwanamke ukitaka urudiwe, basi usichukue kila kitu, mwachie baadhi. Kwa mfano
Sio baadhi tu Asnati. Kama unataka yani mtu arudishe moyo, yani uache, yani usichukue kitu chochote. Hata vile vyako viache. Kwamba pale hata yule mtu huyu kaondoka kwa hasira tu, kesho na kesho kutwa unaweza ukaenda kujibebeza. Sasa ushasomba kila kitu. Halafu unarudi pale uone aibu unaporudi.
Maana ushajifukuzisha.
Ushajifukuzisha tayari. Sasa unarudi vipi? Mwenzio alafu sasa afadhali alipokomba vile vitu Angekaa kama leo kesho akarudi. Mpaka mtoto wa watu kaanza kajitafuta tena. Kapata tena vitu tena kama vile. Kaona kafikia na hatua kaoa mwingine, alafu wewe unajirudisha. Kwa hiyo yani amwache yule yule aliyokuwa naye aliyotafuta naye tena upya akufuate wewe, kweli inawezekana?
Sio kweli.
Tena sio kujirudisha hivi hivi. Bwana George anasema karudi kuchukua vitu vingine.
Sasa kama yeye alishabeba jamani kila kitu. Eh? Mimi ndo najiuliza vitu vingine alifuata nini roho ya mtu? Kwa sababu anasema George alibeba kila kitu, aliacha alifuata kapeti.
Si anamkomoa, kukomoana sasa.
Kwa maana alipovitafuta tena pia anakuja kuvichukua tena.
Anavichukua vingine tena.
Yaani jinsi yeye alivyo chizi. Maana kuna watu walifanyao machizi sana, yani anaonyesha utaila. Kwa maana nimechukua vinavyonihusu na visivyonihusu na kuja kuchukua. Sasa sio hivyo mkuta mke mwenzake ilikuwaje jamani? Maana bwana George hakuelewa kwa sababu yeye alipigiwa simu
Akiwa yuko katika mishemishe zake.
yuko kwa mishemishe zake ndo anapigwa simu kwamba bwana huku kimewaka. Kiukweli kabisa wanawake tubadilike. Hii sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Haiwezekani umeachana na mumeo au mpenzi wako ndo unamkombea kila kitu cha ndani. Yaani umwachii chochote.
Sio nzuri.
Sio nzuri. Pia nategemea na kosa. Kama kuna bwana mmoja huyo ananiambia anaitwa nani yule? Sasa alikuwa anaitwa nani? Si anakuambia hivi. Rafiki yake kamnunulia mwanamke wake jezi kaiprint. Baada ya kuiprint ile jezi tayari kamnunulia mpenzi wake 45,000, mwanaume kajipinda. Jezi ya Simba 45,000, katoka hapo. Kaichukua kaenda kumpa mtu wake mwingine. Ehe, anamuuliza anamwambia niache na maisha yangu. Ndio anasema kwa hata ningemkuta shemeji yangu.
Kaivaa kwamba najua ushemeji. Roho inamuuma. Yule bwana roho ilikuwa inamuuma. Umeona bwana?
Kwanza sasa yule mwanamke naye aliwaza nini?
Mimi hata sielewi anakuwa na mashetani gani.
Maana kabisa maana kwamba mzee mabaye mzee kabisa
Mahaba.
Hamna.
hadi kaiprint inamaanisha kwamba popote atapoiona ataijua. Sasa wewe iweje tena?
Anaijua maana ingekuwa tu ni kwa hivi hivi asingegundua kazi zinafanana.
Sasa iweje tena wewe ichukue nani? Uipelekee mtu mwingine.
Zinafanana.
Na hata wewe uliopokea. Hivi wewe kweli upo sawa? Ujue kwamba leo kachukua ya mwanamume mwenzangu kaniletea, kesho atachukua changu mimi atapeleka kwa mwanamume mwingine. Yaani wewe mwenyewe uliopewa kile kitu, watakia kwanza umuulize vizuri, ona niletea nguo hii ya mwanamume mwenzangu na maana gani?
Kwa nini kwanza uniletee? Halafu mpaka imeprintiwa, si iliprintiwa jina gani? Hapo ndo nimesahau pia kuuliza.
Itakuwa yule mwanaume yule. Itakuwa yule mwanaume.
Sasa unavaaje jina la mwanaume mwenzako?
Na mwanamume mwingine. Ndio maana nikasema yeye mwenyewe kwanza alifikiria, hali ya kufikiria mbali.
Jina la mwanaume mwenzako kwa mfano ndo Hasani, wewe unaitwa Ali, Hasani uko nyuma mgongo wako kweli?
Hasani Junior. Alafu na wewe unachukua ile shati unaivaa. Si ule muumize roho yule kwamba mimi niko sasa hivi.
Sio kumuumiza roho, yani ule ukosefu wa akili, yani wewe ndio unakuwa, yani wewe ndio unakuwa hujielewi.
Wewe ndo chizi.
Kwa sababu wewe unapochukua ile nguo ya mwenzio umevaa, sio ukajiona wewe ndio kidume sana. Unajua kabisa kesho na kesho kutwa zinakurudia wewe. Kama kaweza kuchukua ya mwenzio akakuletea wewe, na kesho atachukua yako wewe atampelekea mwingine.
Kwa hiyo tumeona kwamba kumbe kunyang'anyana pia kunasababishwa na hasira. Kwamba mimi nimenunua jezi nimempa mpenzi wangu, tumeachana, mpenzi wangu anampa mpenzi wake mpya.
Kuna mtu aliwasha moto nyumba. Hangaika na alikuwa hawajafunga ndoa. Walikuwa wanaishi tu, wamehangaika, wamehangaika, wameteseka kichumba kimoja mpaka baadaye mpanga nyumba nzima wamekuja wamejenga. Baada hapo mwanaume akapata mwanamke mwingine. Sasa akaanza vituko huku nyumbani. Huyu mwanamke, huyu mke wa nyumbani sasa akiwa mjamzito. Baadaye vituko vituko akaamua kumfukuza. Baada ya kumfukuza mwanamke kaondoka, akaenda kakaa. Yule kachukua mwanamke mwingine kamleta pale, yani maisha safi, hana pressure wala nini. Yule kamwacha kaondoka na tumbo lake na mtoto mdogo. Kaenda kwa kasi, aliwaza nini? Kaamka usiku kachukua kidumu cha mafuta ya taa, kafika kazungusha, lipua. Bahati nzuri tu kwamba yule mwanaume yani alikuwa hayupo. Kwa wakati anafika tu pale tayari anakuta nyumba ndio tayari inapamba moto. Kwa hiyo akawa wamewahi kufanyaje kuizima. Kwa hiyo muda mwingine hasira na zenyewe uzicontrol. Japo inauma unajua. Kitu ambacho umekihangaikia danafu na mkuta mwenzako anaenda kukaa, alafu wewe unafukuzwa unaenda kuhaa na maisha, inauma. Kwa hiyo hata wanaume na wenyewe wanafikiria.
So tunamfukuza mtu kwa mfano hata kama ndio maana hajaoana sawa, lakini wametafuta wote.
Ni sawa.
Wamehangaika wote, wamezaa mtoto wa kwanza, na hapo alipo tena alipokuja kuachana tayari yule mwanamke ana mimba nyingine.
Na kujenga bwana soma siara, mnaweza mkaamua kula dagaa.
Ushakula ugali na ndimu kila siku, umefanikiwa, afu anakuja mwenzio kuishi. Kweli inauma sana.
Anakuja mwenzako kuishi kweli.
Alafu mnafika mwisho anakunyang'anya.
Yeah.
Yaani wewe tena sasa unapo yani unaanza moja. Na wakati umepata tabu muda mwingi kukaa na kula ugali na tembele.
Ili
Tembele
Wakati
mjenge.
mradi mjenge. Alafu baadaye mwenzio anakuja mwingine anakaa kirahisi tu. Sasa ndio pale unapopata hasira. Lakini nazo hasira tuziangalie hizo hasira nazo hasira sana.
hasara itajulikana baadaye ukishamaliza shughuli yako, ndio maana nyingi ndio inajulikanaga sasa pale. Na ndio maana akaambiwa hasira hasara.
Sasa
Yaani baada ya kishamaliza ndio anapata hasara.
Inakuja da ningejua nisingefanya.
Nisingefanya hivi.
lakini pia tulikutana sasa na mjumbe. Umeona eh? Tulikutana na mjumbe wa Saku pale, tukafanya na mahojiano, akatupa tathmini ya hili swala kati ya mwanaume na mwanamke, nani anaongoza kunyang'anywa vitu? Watu wapenzi au wanandoa wakishaachana, nani huwa ananyang'anywa sana vitu?
Mwanaume.
Ehe. Sasa kwa mujibu wa mjumbe ni kwamba mwanaume 95% wanaume ndo wananyang'anywa vitu. Unajua mimi nilizani mwanzo kwamba mkishaachana mwanaume tu ndo anakuwa mbabe, ananyang'anya vitu. Kumbe kwa mujibu wa mjumbe yule 95% ni wanawake ndo wanawanyang'anya vitu wanaume.
Na wanawake kwa nini wanawanyang'anya wanaume? Mara nyingi wanawake wao wananyang'anya vitu vya ndani. Yaani wanawake wao wachukuaji sana vitu vya ndani. Hao hawachukui sijui nyumba, sijui kiwanja, vitu vikubwa vikubwa hataki.
Vitu vikubwa vikubwa havibebi. Hawana
Wao watakazozoe tu mavijiko, visu visu, waondoke na umauma, vibakuli vibakuli, kwa sababu hawana wanachokichukua zaidi ya hivyo.
hawavibebaje vitu vikubwa.
Akukomoe.
Akukomoe. Sasa kama unamuona kama nakwambia akachukua TV, kachukua kitanda, kachukua godoro, kamwacha kapeti, kabeba ndoo za maji.
Kamwacha kapeti.
Ule bibi alipokuwa mgumu hadi ndoo ya maji hata moja hajaiacha, kakusanya. Kwa na kwa nini wanapataga nafasi ya kubeba vitu? Nakuta mwanaume usiku amegombana, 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 asubuhi kamkia zake kazini. Pale unapoenda kazini sasa pale kinakuja kikeli.
Kinakuja kekeri pale.
Chacheza mchezo wangu mwenyewe, nilikuwa nimeweka kishingi 30,000 changu kiko ndani, napiga hesabu hapa na pale shilingi ngapi? Anajaza vitu, anajaza vitu, kiatu.
Ndio mjumbe ametuambia hilo.
Wewe ukirudi kama utakuhamia. Sasa utachagua kusuka au kunyoa, kuendelea kukaa au kuhama. Ndio maana sasa, alafu wanaume sio wengi sana ambao wanaweza wakakusanya kusanya vitu wakaanza kuondoka navyo. Kwanza wanaume wapendi hizo kalaa
Kuna bwana mmoja yeye alisemaje kwamba yeye anapoachana na mwanamke anamwachia vitu kwa sababu tu yeye ana uwezo wa kufanyaje, wa kutafuta.
wa kutafuta.
Kwamba chukua, mimi nitatafuta vingine. Umeona bwana, wewe chukua, mimi nitatafuta vingine. Lakini sasa kuna bwana, ili swala zito sana. Mimi George ananiuma sana. George nacheka soko mazuri. George ananiuma sana. Mimi nilitamani nilie pale.
Kwanza analisia yani kwa maumivu, yani kwa uchungu kabisa kwamba kweli alichofanywa ni kitu gani. Sasa yani hili swala sijui litaisha vipi. Kifupi tu kwamba watu wawe wanaenda kwenye vyombo vya sheria. Na hisi ndio vitasaidia. Kwa sababu ya hivi hivi tu watu hawawezi.
MG Entertainment. Salute. Karibu sana ndugu yetu. Karibu sana sana sana. Sana karibu.
Tumekumisi sana Bwana MG.
Kitambo.
Tumekususa sana.
Kitambo sana MG. Anasemaje? Asalamu alaikum ndugu zangu, wanafamilia wenzangu za masiku, nimeandika kwa herufi kubwa.
Waalaikum salaam.
Sawa.
Sawa, tunakushukuru Bwana MG.
Mpe mada bwana MG. Mpe mada.
Bwana MG, mada ya leo. Sasa leo hii mada ilikuwa ya wiki iliyoisha, ila watazamaji wameomba mada iendelee.
Jumatano.
Kwa nini wanandoa au wapenzi wanapoachana tu wanakimbilia kwenye kunyang'anyana vitu?
Anasema nimewamisi kweli kweli ndugu.
Na sisi tumekumisi pia.
Na sisi tulikumisi pia.
Bwana MG, mada ndio hiyo. Kwa nini wanandoa wanapoachana au wapenzi wanakimbilia kwenye kunyang'anyana vitu? Kwa nini wanakimbia kwenye kunyang'anyana?
Utuambie.
Hebu tuambie kwamba ni uvivu wa kutafuta hela, kwamba anajua hapa nikiviacha huko nitaenda kusota, ni umaskini wa akili, yani ni hasira, yani ni kitu gani?
Hasira.
Kwa sababu kila mmoja na mimi na mawazo yangu na mawazo yake na mawazo yake, kila mtu mwenyewe anajua kwa uelewa wake.
Na Saidi naye aje hapa, ndio tumerudia kwa sababu yake. Saidi.
Saidi tulikuwa naye siku zile mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Ndio aliomba turudie. Labda ndio watu sasa turudie, labda ana mengi.
Na nilimwambia Saidi Jumatatu tutaendelea. Kwa hiyo kikweli kabisa kwamba da sio vizuri.
Hivi suluhisho la hili ni nini? Suluhisho la watu kunyang'anyana vitu, wapenzi au wanandoa wanapoachana kunyang'anyana vitu. Suluhisho lake sasa ni nini?
Kwanza kwa wanandoa sasa hivi itabidi kwa vitu vikubwa vikubwa ambavyo watu wanakuwa wanatafuta, basi wawe wanaandikishiana na kwa kuweka ushahidi wa familia, yani kwa maandishi.
Sasa umesikia Smart? Umesema kweli kwa vitu vikubwa vikubwa. Sasa kama hili t-shirt umeona vitu vingine vinavyokuja.
Hasira.
Yaani hapa nimekuja kwa ndoa, bado sijaingia kwa wapenzi.
Hasira.
Ili t-shirt la wapenzi. Ili t-shirt sio la wanandoa. Ili t-shirt ni la wapenzi. Kwa wanandoa.
MG anasemaje? MG anasema wanandoa wana haki ya kujua kipi ni kipi, ila kwa mpenzi hana nafasi hata ya kuchukua bakuli. MG Entertainment huyo.
MJ. Hata kijiko.
Anasema kuna baadhi ya wanandoa wapo kimaslahi kabisa, na wapo kwa ajili ya maisha, na wapo ambao wapo kwa ajili ya maisha ya milele.
Kweli kweli. Kweli anachoongea MG ni kweli.
Hao wanandoa.
Kwa sababu kwa sasa hivi ndoa nyingi sana zina watu wa kufunga kwa ajili ya maslahi. Utakuta mtu kwamba anataka kufunga ndoa kwa sababu yaani kamtunza mwenzie, kwa hiyo anatafuta mtu tu afunge ndoa, kumbe hana mapenzi naye, anajua kwamba nirudishiwe vitu.
Arudishiwe vitu.
Kwa hiyo mtu kama huyu yupo kimaslahi tu.
Kwa lazima atanyang'anya.
Ndio pale atafanya chokochoko, yule mwanamume akishaachana naye lazima ataondoa na vitu. Na hili ndio maana nasema wanawake wengi ndio tunanyang'anya sana vitu.
Na nilikuwa jana kuna mtu nilimsikia mwanamke alienda kumuomba kwamba yani afunge naye ndoa, lakini sio hiyo ndoa ya hivyo. Yani afunge naye ndoa kwa ajili ya kurudishiwa mizigo yake.
Vitu.
Kwa sababu ukiwa unaolewa unajua lazima urudishiwe mizigo sana.
Wewe umeshatunza sana.
Tofauti na shughuli zingine watu wanazidharau. Lakini akisikia unaolewa, kwa akakaa akaona mume hajapata, akaona aongee naye.
Ampange mtu.
Akampanga mtu akamwambia mimi nitakulipa kwa sababu mimi na mizigo mingi sana. Watu watarudisha sana mizigo. Mimi nitakulipa. Lakini bwana yule bwana alikataa. Alikataa, alisema hapana. Mimi Muislamu siwezi kufunga ndoa ya hivyo, ndoa tu.
Ya mkataba hiyo.
Hiyo ndoa mimi siitaki.
Bwana MG anasemaje?
Akakataa.
Utakuta mtu ameachika mara 4. Hivi unajiuliza kuachika huko bado unatamani tu tena kuachika na hii
Yaani kashaachika mara 4, bado
Yaani ndoa ya kwanza.
mara 4 na bado ya 5 tena unatamani kuachika.
anaolewa tena, anataka kuachika tena. Sasa wewe mtu aina gani?
Kwa maana sasa ukataka kunyang'anya, kwa ndoa ya kwanza anaenda ananyang'anya vitu anaweka. Ndoa ya pili anaenda ananyang'anya vitu anaweka. Ndoa ya tatu anaenda ananyang'anya vitu mpaka ya 4. Ananyang'anya tu yeye.
Mimi na rafiki yangu kashaolewa hii ndoa, sasa hivi ana ndoa ya 6.
No.
Ila wanaume wawili ndio aliozaa nao. Sijui ndoa ya sasa hivi kwa sababu sijaona naye muda, sijui kama kashazaa vipi.
Na akiachika vipi? Ananyang'anya vitu au?
Sijajua kama ananyang'anyaga vitu. Lakini sasa ndio huwa anashangaa ndoa moja mpaka 6. Mwanaume wa kwanza mpaka wa 6.
Kwa sababu wewe kila mwanamume ana kasoro, itawezekana wanaume sita wote wawe wana kasoro kuhusu wewe tu, basi wewe ndio mwenye kasoro. Yaani inawezekani watu sita wote, kila anayekuja kwako mbaya, kila anayekuja mbaya.
Yeah. Yaani ameolewa mpaka ndugu zake sasa hivi fika kipindi hawafanyi shughuli.
Basi pale mbaya ni wewe.
Huyu itakuwa kazi yake ni kunyang'anya vitu.
Hawafanyi shughuli. Kwa hiyo sasa hivi akiolewa, akienda kutoa taarifa kwamba mimi naolewa, wanamwambia tu haya sawa, haina shida. Kwa kama ataitashewa wawili, kama atafanya, sababu atafanya, washafanya shughuli sana.
Watajua wao.
Watu wamechoka, kila siku naalika shughuli ya mtu mmoja.
MG anasemaje? Yaani mtu wa design hiyo ndio wale wa ndoa za maslahi, haipingwi.
Hata sio uongo. Sasa unaonaje ndoa nyingi hivi? Wewe ndoa ya kwanza unajikuta sasa majina yote wewe ulishaolewa nayo. Ah, huyu alikuwa mume wangu, ukimtaja fulani, huyu alikuwa mume wangu wa pili, huyu alikuwa wa nne, huyu alikuwa wa tatu. Kweli jamani?
Mzee wanasemaga mzee mwenzangu.
Alafu sasa kwani ni mkubwa? Wala sio mkubwa.
Mdogo tu.
Ina maana kama akisema ndo aendelee, mimi na akisema endelee na mchakato huu, mimi na uhakika nafikisha hata 15.
Hatari.
Yaani akisema ndo anaendelea hivyo. Mungu amjalie huko alipofika sasa hivi atulie.
Kuna watu wa design hiyo.
Akae.
Yaani wao akiolewa, hakai, hadumu kwenye ndoa. Anaachika faster na akishaachika faster anaolewa. Maisha yao yote.
Wakai. Akaaje, yani hajawahi kukaa si miezi 6. Yeye akiachika akakaa siku ngapi tu ameolewa tena. Sasa kwa mfano mtu kama akiwa akiondoka na beba vitu ataweka wapi?
Huyo anauza.
Anauza, unafikiri Snati mtu anafanya hivyo kila siku? Yaani pale anafanya nini? Anachagua anavyovihitaji, vingine anauza. Anakaa siku mbili tatu anapata ndoa nyingine. Siku na matoleo mapya, toleo jipya anakaa nalo, la zamani anauza. Ndio anavyofanya mtu kama huyo. Yaani wewe yupo kibiashara.
Hapo sawa.
MG anasemaje?
Maana kwa
Anasema mke wa design hii siku ya kumwacha hatoki na kitu kabisa, labda nguo zake tu.
Bwana MG. Bwana MG, kwani wenzako wanaponyang'anywa wanakuwepo?
Wanajua.
Hebu mpe mkasa kwanza bwana George, bwana MG.
Bwana MG George yeye alikuwa na mke, wakakorofishana. George akaamka asubuhi akaenda katika shughuli zake, kurudi akakuta chumba cheupe kuna kapeti tu, kapigwa. Unyang'anyaji ndio unakuwa huko kwa design hii.
Na baada hapo George kaoa tena mke mwingine.
Baada hapo George kawa mke mwingine, yule mwanamke wake alomwacha akaja tena kuchukua vitu vingine
Amalizie kabisa.
amalizie, na inaonekana akichukua na vile yule akinunua vingine atakuja tena.
Sasa mimi kwanza pale George najua sijamuelewa. Huyu mwanamke kazaa naye mpaka anarudi mara mbili mbili au ilikuwa kuwaje pale? Unajua pale ndio kwa sijaelewa.
Hajatuambia
Kwa sababu tulikuwa tumevurugwa na ile swala, tukawa tumebaki tu tumevurugwa, tumeshindwa kumuuliza kwani huyu mwanamke umezaa naye, kwa hiyo anakuja tena mara mbili mbili kwa kigezo cha mtoto au ilikuwa kuwaje?
Alisema sasa. Kwanza mwenyewe alinistua na hiyo story yake. Hata kama ukiwa umezaa naye ushachukua vitu mara ya kwanza.
Si ndio nakwambia sina yeye anakuja kwa kigezo cha mtoto, namleta mtoto na anakuja kuleta balaa. Lakini ameshaachana naye, hana mtoto naye, anarudi vipi bana?
vile nilivyochukua vidogo, si umenitumia vile nilivyochukua vidogo, unaongeza vingine
Ah. George kwanza ni mpole.
sana.
George ni mpole na mkewe kashagundua kwamba mume wangu mimi ni mpole, haongei mbele yangu kwa sababu sikamzoea, namjua, na ndio maana natumia udhaifu huo wa kumtesa bwana George. Angekutana kichuma kigumu nafikiri angerudi tena huyo. Angekutana na yule wa tisheti yule.
Kwanza
Why?
Angerudi.
umesikia Snati? Kwanza pale tulipomkuta alipopigiwa simu tu kwamba huku kuna hili, angerudi japo hata kwa bodaboda angekodi kwenda kumwoa hapo hapo nyumbani.
Angerudi.
Lakini ndo hana jinsi.
MG anasemaje? Huyo alikuwa sio mke bali alikuwa anamlia timing tu, mbuzi kafia kwa muuza supu wa mzee.
Au sio?
Kwa maana huyo mke wa George sasa, kwa mujibu wa huyu MG Entertainment, ni kwamba huyu yule yuko kimaslahi pale.
Hakuwa kama labda anataka ndoa.
Kwa hiyo alikuwa anamlia timing, bwana George alipojaa kachukua vitu kaondoka kamnyang'anya.
Sasa sawa, umeshaninyang'anya. Anarudi tena.
Havitoshi vile. Si umenitumia?
Sasa nimeshakutumia, kashaondoka na mwenyewe kasema kaondoka na flat, kaondoka na TV, kaondoka na nini na kabati, kaondoka na yani kabeba yani vitu na vyote anakwambia nimenunua kwa hela yangu mwenyewe.
Yaani kaondoka na vyombo vya ndani vyote.
Na vitu vyote kabeba. Bado tena anakuja kuchukua na vitu vingine jamani. Na kashasikia mwenzake kaoa.
Sasa huyu mwanamke ana matatizo kwa sababu vile alivyochukua si vile ambavyo ametafuta wote.
Sasa anakuja kuchukua vya nani?
Hivi alivyokuja kuchukua ni kwamba huyu katafuta na mwanamke mwingine yule ambaye kamuoa. Sasa
Anasema yani huyo mke wake George naye alikuwa tu mpole, angenikuta mimi ningemshughulikia hata simu singempigia.
Kwanza huyo Joji angepiga simu labda na majirani.
Yaani ningekuja kumpa maelezo baadaye tu. Na majirani ndio angemwambia, sio mimi.
Sio mimi nipiga simu au mwanamke wako huko kaja kuchukua vitu.
Mimi ningemalizana naye mimi mwenyewe.
Sio kweli.
Na angeenda kuhadisia huko. Sasa kwaje umechukua vyombo ambavyo vya kwako, unakuja kuchukua na vya kwangu mimi?
Kwa hiyo natuweza sana.
Kwa sababu ukijiuliza vizuri unajua kwamba hivi vilivyokuwa ndani ni vya George. Labda nimekuja navyo mimi.
Kwa mfano labda na mimi ndo nimeolewa nimekuja na vitu vyangu.
Wewe ndio navyo. Sasa uje kubeba inawezekanaje?
Yaani kesi tungemalizana mimi na wewe. Yaani mimi na yeye angehadisia.
MG anasemaje? MG anasemaje? Usikute mtu wa design hii anamlazimisha mumewe kweli kweli. Nunua TV inchi 45, kitanda kizuri.
Ili mradi akiondoka ondoke navyo.
Mimi nataka TV kubwa ya kuonekana. Nataka mtu nimuone mzima mzima.
Sasa anasema mwanaume anasema, ah, huyu ndo mke sasa. Mke si ndo huyu.
Anapenda maendeleo.
Anayetaka TV kubwa ili ndani papendeze. Kumbe dade
Kumbe anakwambia vitu, ununue vitu ambavyo atakuja kukunyang'anya.
Anapo
kabati mimi sitaki la milango mitatu, nunua hata la milango minne.
Kupendeze.
Yaani mtu akiingia kabati alione zima zima, kumbe anapiga hesabu, wewe twende, bado kuna kitu hujakamilisha, bado friji.
Vikitimia tu anavyotaka.
Vikitimia tu anavyovitaka, bado friji. Kanunua friji, kitanda, ataka kitanda cha kisasa.
Anaanzisha ugomvi.
hiki kibadilishe hiki.
Kitanda kibadilisha, ataka kitanda cha milioni 1.
Alafu hawa wanakuwa ndo wanaanzisha ugomvi
Eh.
Sasa unafikiri anaanzisha nani?
Yaani bwana ukimwona mtu namna hiyo anabeba vitu, ni yeye ndo anaanzisha ugomvi.
Mm. Mm.
Ili mradi tu uteteleke kidogo, basi ndio ile sababu abebe aondoke.
Mm.
Ndio inavyokuwa. Kwa sababu si ndio mpango wake huo.
Wewe unasema nimepata mshauri.
Mm.
Kumbe mshaulini.
Mm. Mm.
Hamna mshauri hapo. Sasa mtu unamkukusa mwenzako kila kitu kweli jamani, umwachii chochote kitu hujanunua wewe, hata kama sawa ni mkewe, lakini basi mngegawana sasa.
Mimi nina swali. Kuna wanaume ambao wanachukuliwa na wanawake wanaenda kuishi nao. Yaani mwanamke anakuwa na maisha mazuri tu, anamchukua mwanaume anaishi naye labda miaka 3 4, lakini wanachuma pia, si ndio? Je, wanapoachana huyu mwanaume naye anyang'anye vitu abebe?
Pale timing tu ndio inayotakiwa.
Umesikia nani bwana?
Timing, kwa mfano mwanamke kaenda kazini
Mbona hata wanaume wanafanya matukio kama haya? Mambo kama haya?
yapo.
Yapo na wapo wanaume wanafanya kama hivyo.
Mm.
Timing yani pale yani pale wewe si mimi nimeenda kazini, wewe
Mimi kuna rafiki yangu alishafanyiwa jambo kama hilo.
Mm.
unaita kikeli, unakusanyana ondoka zako.
Mm.
Mbona hayo yapo tu? Yaani pale wenzako wanakuwa wanalindiana.
Mm. Kila mmoja anamlea mwenzake timing.
Yaani pale mshatibuana, kwa kuwa mshatibuana, kwa sababu mwanaume anajua kwamba mimi nakaa kwa mwanamke.
Mm.
Sawa tumechuma wote, hata kama vingine nimevikuta.
Mm.
Lakini nikisema niondoke tu vile naenda kuanzishaje maisha, afu mimi mtoto wa kiume.
Mm.
Ndio pale napo ita kikeli kiko wapi?
Mm.
Ah, nijazieni hivyo vitu.
Mm.
Kiatu anaenda mbele.
Kuna mm.
Tena nikwambie bwana, wengine hawafikii yani wale wanaume waga hata kugombana hawajagombana.
Mm.
Kwa sababu mimi nikwambie hivyo, kuna rafiki yangu alishamkuta jambo kama hilo.
Mm. Mm.
Kama hivyo bwana tu kamchukua bwana tu kakanadala, hajamuoa nini?
Mm.
Kakaa naye bibi yule katoka kaondoka, alitoka kidogo, bwana yule anavyorudi pale akuta bwana kasomba vitu.
Mm. Mm.
Yaani alisafiri alienda kwao, yani mwanamke kwa wazazi wake.
Mm.
Anarudi pale anakuta chumba cheupe. Anauliza, ambia yule mume wako sikasema mnaama.
Mm.
Ndio maana nakwambia yani kwa inamaanisha kwamba hata ugomvi haukuwepo. Kwa hiyo hata alikoelekea hajui tu kaelekea wapi.
Ndio wako kimaslahi hao sasa.
Eh.
Sasa kuna dawati la jinsia ambalo kwa mfano mwanamke anaachana na mwanaume, wanaenda pale, mwanaume lazima uambie umgawie chochote yule mwanamke, sawa?
Mm.
Mtagawana vile ambavyo mmechuma, si ndio?
Mm.
Je, huyu mwanaume ambaye naye amekuja akaishi na mwanamke miaka 3 4, na yeye akaenda katika ile dawati lile, litaamua kwamba naye agaiwe?
Kwa nini asiamue?
Lazima agaiwe, si haki yake.
So umetafuta wote?
Mm.
Lazima apewe. Hawezi kusema kwamba kwa sababu ni mwanaume. Sasa tatizo la wanaume wanajiogopa.
Wanaona aibu kwamba anasema mwanaume mzima kaenda kukaa kwa mwanamke.
Wanaona aibu. Yaani mwanaume hataki kung'utwa na mkewe asemi. Anaminya tu.
Anapigwa ila ananyamaza tu.
Wanakung'utwa, wanaume wanapigwa sana tu lakini hawasemi.
Hawasemi
Wanakasha ni mtoto wa kiume nionekane nimeongea ati mke wangu kanipiga mabao. Sio kweli. Wananyamaza. Lakini wanapigwa.
Kweli
Ndio kama hivyo wanakosa haki zao. Anaona yani ende na mida wati si nikadisie si nini si
nikahadisie sio kama hivyo nimekaa kwa mwanamke, kwa hiyo mwanamke ananiambia ondoka. Kwa hiyo nikajihadisie mwanamume yaani mwanamume anaona aibu mwenyewe.
Kwanza udhalilishaji.
Sio kwamba akienda atanyimwa.
Anaona wewe sio kweli. Ngoja nikaushe. Anakula mikausho.
MG Entertainment anasemaje? Ukikuta mke hakwambii nunua hiki, nunua kile, baadhi ya vitu ananunua mwenyewe, jua kabisa huyo ndio mke wa kuishi naye milele, ila sio wa kukwambia nunua hii, nunua kile, mara hayupo na wewe anachukua.
Hata huyu anayenunua vitu mwenyewe tena huyo ndio mbaya zaidi.
Anasema hivi vitu vyangu.
Huyo anayenunua vitu mwenyewe, muogope huyo mtu. Yaani vitu, yaani wewe fikiria kambwana unakaa na mke wako, lakini vitu vyake anunua mwenyewe. Wewe ukiwa unashangaa shangaa kanunua godoro, mnalalia. Unazubazuba kanunua kitanda, mnalalia. Hujakaa sawa kanunua TV. Wewe ukija na remote cha. Hebu niambie wewe hapo na nini?
Kuna jamaa wangu mmoja, yeye alikataa alioa. Alipooa vile vitu yule mwanamke akawa ametunza vitu vyote, vitanda, soma godoro, soma kabati. Akamwambia hivi vitu vipeleke kwenu. Hapa tunaanza mpango upya.
Aliogopa kwa sababu kuna muda unaweza ukajigeuza vibaya, kwa hiyo unageuka geuka tu kwenye godoro ambalo alikuhusu.
Lako hilo umelinunua.
Ila wanawake wana midomo wewe.
Wanawake tena tuna maneno machafu.
Bwana MG Entertainment, unaambiwa huyu ananunua vitu mwenyewe ndo hatari sana.
Yaani huyo ndo hafai. Bora hata ambaye unanunua wewe anakuwa na uoga.
Wewe ananunua mwenyewe anakuwa muoga.
Yaani mwanaume akinunua kidogo unakuwa na uoga, lakini mwanamke ananunua mwenyewe, ulale kwenye godoro lake, uangalie TV yake, ukalie kiti chake, wewe akili utakaa sawa. Yaani usimkwae huyo.
Yaani kwa inamaanisha kwamba ukimwona mwanamke kanunua TV yake haja kushirikisha, na wewe mwanamume jiongeze, na wewe nunua nyingine.
Na wewe nunua nyingine, ikawezekana muweke ukutani huku na huku.
Yaani pale yaani hapo sasa, yaani hapo sasa mkishaachana hamna kuna nini? Kunyang'anyana, kila mtu atachukua na yake.
Kama mna chumba na sebule, mnaweka nyingine chumbani, nyingine mnaweka sebuleni.
Ingine chumbani, ingine sebuleni.
Lakini mchezo kusema tu mwache tu anunue, wewe una relax.
Ina maana sasa pale mkiachana mnagawana, mnyang'anyani.
Haina haja kunyang'anyana.
Wewe ya kwako ya chumbani, mimi ya kwangu ya sebuleni. Kuna ubaya hapo?
Hakuna ubaya.
Sawa, wewe kaa tu.
MG anasemaje? Haujanielewa. Hapo sikumaanisha anunue kwa pesa yake mwenyewe, hapana. Alafu anasemaje? Unajua kuna mwanamke hakuachi upumue juu ya kile
Anachokitaka.
anachokitaka kwako.
Akidai kadai.
Akidai kwa dai.
Hapo MG nimemuelewa. Yaani anamaanisha kwamba yani kwamba yeye akiacha hela mle ndani, yule mwanamke bila kumshauri mumewe kwamba tununue hiki tununue hiki, yeye tu anaenda ananunua, bwana akija bwana Asmani, ile hela mimi nimenunua kitu fulani. Si ndio hivyo MG?
Sasa utajuaje kama anakwambia nimenunua kwa hela yangu?
Siweka kwa wewe, si yaani umuelewe MG kwamba yeye kampa hela. Yaani hii pesa iwekwe ndani, si ndio? Yeye kaona kitu anachokipenda, kakinunua. Atavyorudi mumewe sasa. Mume wangu ile pesa.